Thank you million times. I cannot finish. I cannot finish for what you have done, Jesus.
Wakati safari ikiendelea kuelekea kwenye kituo ambacho Mungu alikusudia kufanya huduma ya utoaji, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alisimama njiani mara baada ya kukutana na mtoto mlemavu barabarani, na haya ndiyo yaliyojiri.
Shule?
Beloved, let us love
Shule sijapeleka.
Eh?
Sijapeleka.
Bado hujakupeleka? Kwa nini?
Hana hela.
Ya kupeleka shule? Unapenda shule wewe? Kweli? Unataka nikupeleke shule? Unapenda kwenda shule? Usome eti?
Uya uya.
Yuko wapi? Mama yako yuko wapi?
Uya uya.
Yuko wapi? Mama yako yuko wapi?
Uya uya.
Huyo anakuja.
Anayekuja? Ni wewe hapo? Ndio mama yake na huyu? Safi, habari. Nilikuwa na zawadi ya mtoto hapa. Nimeona nimependa. Salama, asante. Kwema kabisa. Nilikuwa namsalimia tu mtoto.
Asante.
Sasa ilikuwa ni zawadi yake, kwa nataka nimpe, kwa nikaona kwamba naweza watu wakamnyang'anya hapa. Hii hapa 80,000. 80,000. Haya, hii hapa. Utampa mama? Ehe. Utampa mama? Sawa. Haya, sawa. Haya, sawa. Haya.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku njema na ya baraka iliyopata kibali mbele za Mungu wa baba yetu wa kiroho, Mungu Neno. Siku ya leo kuna mengi ya kujifunza na ya baraka ambayo tumeandaliwa. Ni ibada takatifu ya utoaji na kuna mengi ya baraka ambayo Mungu Neno ameandaa mahali hapa. Karibu uweze kujifunza ni kitu gani ambacho Mungu atakitenda siku ya leo hapa Chalinze katika mtaa wa Buyuni.
Shikamoni wazee wangu. Nawapenda sana. Tumekuja mahali hapa kwa sababu Mungu ni pendo na asiyependa hana Mungu. Na imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Mtu yeyote mwenye imani lazima awe na matendo. Imani yenye matendo ndio imani ya Mungu. Kwa sababu Mungu ni pendo na apenda kila mtu. Na Mungu wajua waja wake wote na ndiye watunza usiku na mchana. Kwa hata sikufika mahali hapa ni kwa sababu Mungu anawafahamu nyinyi. Ndio maana akatuelekeza mahali hapa. Kwa kuna vijiji viko vingi sana kiasi kwamba hapana, nendeni kwenye kijiji fulani. Na leo hii tumetumwa na Bwana Yesu kuwaletea zawadi ya chakula. Chochote kile mwanadamu anachopokea ni kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo naamini kwamba anayetoa chakula hichi Mungu mwenyewe. Tunaomba mpokee.
I cannot finish. And it's coming to know and understand God. He who does not love does not and never did know God. For God is love, yeah. God is love. In this the love of God was made displayed.
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Wazee wangu, wakina bibi, wakina babu, wakina baba, hizo ndio zawadi zilizotumwa tulete katika kijiji hichi hapa. Zawadi tuliotumwa tuletwe, tumekabidhi kwenu. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana, tunawapenda sana.
Sisi wazee wenu mmetukumbuka, wanenu hasiwezi kumsalimieni, lakini namwambieni Mungu amwekeni kwa upendo, na mtaenda salama na mtakaa salama na Mungu atambarikieni. Ndio mwisho wangu mimi, mzee wa Mungu, siwezi kusema sana kina baba. Asanteni. Amina. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya wakazi wa Buyuni na wazee wote tunatoa shukrani zetu kwenu, na tunaombeni siku nyingine tujumulike pamoja, vijana kwa wazee. Ukweli tunashukuru, tena tunashukuru sana, na tunaombea safari njema, mkawape wengine wenzetu huko mbele. Hatuna la zaidi, tunashukuru kwa hilo. Tumeacha makazi yenu na kuja kutufariji kwa hali hiyo. Kwa hiyo asante sana, tunashukuru sana.
If I can say thank you million times, I cannot finish.
Raha tu leo. Na nalaga sasa leo nalala kabisa. Zamani silalaga. Sasa leo mtalala usingizi mzuri, na nyie mtakwenda salama, mtazaa, mtajukuu, mtaendea kombo.
Amina.
Kabisa, tena wawili wawili.
Amina, amina, Bi Mwajuma, amina.
Yeah.
Mimi nafurahi mpaka kesho kutwa. Mungu yakuweke wote wote kwa ujumla, magari matano yote muende salama.
Nashukuru kina baba na kina mama, upendo wa Mungu ndio huu.
Mambo kama haya tunaona leo, hata nikifa leo nitaambia jukuu zangu, mwenzenu nimeyaona makubwa, mwende salama, mfike salama.
Mfike salama.
Tulikuwa misaada tunaipata kilo mbili mbili, kilo moja, toka tumezaliwa hatukutegemea hivi.
sana, Unatoka kibaba kimoja tu. Wewe tafadhali, tafadhali bwana, tafadhali Neema, neema
Neema. Mwende salama, mfike salama wote tunayotoka huku mkalale salama. Na huyo aliotoa msaada Mungu amjalie, amuweke, atayemuombea mabaya Mungu ndiye anayejua mwenyewe. Leo sikutegemea kama nitakula ubwabwa, leo sikutegemea kama nitakula ugali. Leo mjukuu wangu na kuombeni nyinyi wote mliotoa msaada, mwende salama, mfike salama, mnaenda na vyombo vya moto.
Sinaona hapa zawadi kama hii. Hamna bwana, hamna kabisa kabisa kabisa. Tangu kuzaliwa hapa uongozi wa hakuna, fanye nini hakuna. Wamekuja watu kama hivyo hivyo, kilo moja moja tu, sija wanachukua wenyewe waongozi.
Mungu ndo mwenye uwezo wa yote. Binadamu si rahisi kushindana na Mungu, maana sijategemea kama leo nitapata kitu kama hiki, lakini kwa bahati nzuri Mungu kaniona, nampa shukrani nyingi sana, maana sijategemea hata dakika moja huenda nitafanikiwa vitu kama hivi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani nilikuwa asubuhi nimeenda kwenye mkaa kuja kurudi nikakuta kusanyiko. Jamani hapa kuna nini? Kuna wapendwa, kuna zawadi. Nikasema ee Mungu unione. Kwa kweli Mungu ameniona mjane wake.
Nimepokea zawadi siku ya leo, mchele, unga. Nashukuru, mbarikiwe wanangu, mbarikiwe wajukuu zangu.
Hali zetu ndio hivyo bwana, hauchi unakucha. Leo mara uko hapa, mili mwingine sisi mibovu. Bwana, kula yetu ya shida. Ukipata kikombe cha asubuhi cha chai basi mpaka 11 ndio unapata riziki ya chakula kama hiki. Lakini leo kufikia hatua hii tunashukuru, asanteni sana, na Mungu azidi kumbarikini zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa upande wangu.
Nimefurahishwa, yani nasema kutoka moyoni kwenye nafsi yangu kabisa, mlichokifanya leo mwende mkawasaidie na watu wengine. Wapo watu kweli wasiojiweza, wasiokizi milo yote, lakini mlichokifanya leo Mungu atakuwekeni akiba. Mbarikiwe sana. Asanteni, karibuni sana.
Mimi najisikia raha sana kwa kuikuta zawadi hii. Miaka 85 niliyokuwa nayo leo napata zawadi. Nashukuru sana. Natoa shukrani sana kwenye dhehebu hili kwa kukaa na kufikiri kwa ambaye kutuletea msaada unatufikia vikongwe kama sisi. Hiyo natoa shukrani kubwa mno. Tukubali neno la Mungu.
Amen.
Kwa kweli mimi nasema tukubali neno la Mungu. Leo tumepata msaada huu kwa isimu ya Mwenyezi Mungu. Hawa wajumbe wametufikia. Mimi nashukuru ujumbe huu kutufikia kwa usiku wa leo.
Asante babu.
Asante.
Kufurahia zawadi zako.
Asante bwana.
Mimi ninamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Mungu awatetee na kuwalinda na kuwatunza, awazidishie pale mlipopunguza. Sisi ni nani tukapokea vijijini huku? Mungu asiwaache wala asiwapungukie. Mungu aendelee kuwazidishia, mchungaji aendelee kumjaza upako na nguvu pia. Akumbuke na wengine kama tulivyopokea sisi. Sisi jamani, yani tumeishiwa, lakini tunamjua Mungu na tunamtegemea Mungu. Mungu awatetee, awalinde, na wengine pia tunawashuhudia waje kwa Yesu. Kuna matunda mema. Mungu awabariki.
Hili tukio kwa kweli Mwenyezi Mungu amelibariki na tunashukuru sana. Atubarikie na hata na nyinyi watoaji. Tunamuombeni heri kwa Mwenyezi Mungu. Kabisa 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 kabisa.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, kama ambavyo umeweza kujionea, imekuwa ni furaha, ni baraka, ni ushindi. Kile ambacho Mungu neno alichokusudia kukitenda mahali hapa siku ya leo katika eneo hili la Buyuni imekuwa kama ambavyo amekusudia. Huu ni upendo kwa njia ya matendo. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga amelithibitisha neno la Mungu. Dini safi ni ile inayowatazama yatima na wajane, naye amefanya kwa sehemu ambayo Mungu ameweza kumtuma mahali hapa siku ya leo, sio kwa uweza wa mwanadamu, bali ni kwa uweza wa Mungu neno, Mungu wa baba yetu wa kiroho. Nasi tunarudisha sifa na utukufu mbele yake. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka kufikia tamati ya kipindi hiki. Endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa POG Family TV, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa heri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.